Daima mbele, daima mbele. Hata kama sio nisisikii. Daima mbele. Bwana, hii ni mara yangu ya kwanza nimekuja Kiwalani. Hapa ni Kiwalani eh? Kijiwe Samli. Nilikuwa napasikia sana eh?
Bombom Kijiwe Sam.
Bombom palikuwa pana timu hapa ya watoto, sio kama sikosei. Bombom FC. Iko wapi tena? Ipo bado? Safi. Nakumbuka kwa sababu kuna nyakati nilikuwa nasimamia mashindano ya vijana na miongoni mwa wachezaji ambao nawakumbuka ni Dennis Nkane akiwa na miaka 16. Alitokea Buza eh? Na wakati ule Dennis nafikiri alikuwa anacheza na hawa Bombomu hapa. Kwa hiyo kumbe huku ndo tunakopata wachezaji wazuri na wanaokuja kutusaidia. Hongereni kwa hilo, na na matamanio kuona hiyo Bombomu. Huenda kuna siku tukatoa mchezaji hapa. Kama tumetoa mchezaji Buza kwa maana ya Nkane, kwa nini Kiwalani tusipate kijana mmoja naye akaja akaichezea Yanga? Kwa hiyo natamani ile timu muipe nguvu kama ambavyo mnaipa nguvu Yanga. Sasa nimeona mahesabu, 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 mahesabu. Wanaotaka mahesabu tunaweza tukawapa takwimu zifuatazo. Unajua takwimu ni mahesabu, si ndio? Yanga ndio timu ambayo imeweka rekodi ya kushinda ugenini kwenye ligi ya mabingwa kuliko timu yoyote Tanzania. Tumeshinda michezo 15 na 5 ugenini. Tumewahi kushinda Kongo, nafikiri mnafahamu. Tumewahi kushinda Mauritania, tumewahi kushinda South Africa na maeneo tofauti tofauti. Lakini Yanga ndo timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi katika kiwanja cha nyumbani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hili kwa kuthibitisha hilo, Yanga ndo timu ya kwanza nafikiri kufunga timu kutoka ukanda wa kaskazini, timu ya Waarabu, mabao 4. Hiyo jeuri ni Yanga pekee ambayo nao. Belouizdad wale. Sasa kile ambacho tuliwapa Belouizdad lazima MC Alger na wao wafanye nini? Sasa tunawapaje wakati nyie hamtakuwa uwanjani? Kwa kifupi, haiwezekani. Mafanikio makubwa ambayo Yanga tunayapata ni pamoja na support kubwa ya mashabiki ambayo wamekuwa wakija uwanjani mara kwa mara. Na ndiyo siri ya mafanikio makubwa ya vilabu vingi. Vilabu vyote tunavyoviona duniani vingi, sifa yake kubwa ni mashabiki. Mnawajua Mamelodi, si ndio? Wale Mamelodi kuna wakati inabidi waruhusu mashabiki waingie bure uwanjani. Licha ya kwamba wana mchezaji ambaye wamemnunua kwa dola milioni 1, bado wanaamini peke yake hatoshi. Ukienda kwenye mechi zao wanaruhusu mashabiki waingie bure, licha ya uwekezaji mkubwa ambao wamekuwa wakiufanya. Na hiyo bure wanaingiza tukiwa tunacheza nao sisi Yanga, na bado hawajafunga bao. Kwa hiyo kumbe Yanga imekuwa ni timu kubwa ambayo support kubwa mashabiki ndio imekuwa ikitusaidia. Kwenye mahesabu ya msimu huu, Mwakarobo ameongea sana, si ndio? Yanga ni timu ya tatu kwa umiliki wa mpira kwenye msimu huu, yaani timu ambayo imegusa zaidi mpira mara nyingi. Nafasi ya tatu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, tupo Yanga, tujipongeze kwa hilo. Yanga tunaongoza kwenye umiliki katika nyakati ambazo watu wengi walikuwa wanatukosoa. Ramovic alikosolewa, injinia alikosolewa, wachezaji walikosolewa, lakini hatukukata tamaa kwa sababu vile vile mashabiki wengi walijitokeza kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe na tulifanya vizuri. Kwa hiyo sisi ni namba 3 kwa timu ambazo zimemiliki mpira zaidi. Lakini sisi ni namba 2 kwa timu ambazo zimelenga mashuti mengi. Hiyo ndo kwenda kwao sasa. Ukienda kwao ni kulenga mashuti golini, si ndio? Nafikiri mnakumbuka goli la Aziz Ki alofunga juzi kati kule Mauritania. Hebu tusikitike kidogo yule kipa. Na Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepiga mashuti mengi msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Yanga ni klabu ya tatu kwa kutengeneza nafasi nyingi. Hiyo ndo kuachia, tupo kwenye boksi lao. Yanga ndo timu ya tatu kwa kutengeneza nafasi nyingi. Wanaongoza Al Ahly, wanafuata Pyramids, Alafu tunakuja sisi kwenye zile takwimu za timu ambazo zimefanya vizuri zaidi msimu huu kupitia FotMob, Yanga ni timu ya 8 katika ubora. Maana yake ni robo finali, si ndio? Kwenye mahesabu timu 8 robo finali. Yanga tuko nafasi ya 8 katika timu ambazo zina takwimu bora kabisa. Sasa wananchi, hizi takwimu ni sawa na mwanamke mzuri ambaye hana tabia nzuri kama hatutofika hatua ya robo finali. Naomba nirudie tena. Hizi takwimu zitakuwa hazina maana yoyote, ni sawa na dada mzuri ambaye hana tabia, ndoa ataisikia kwenye bomba, si ndio? Kwa ili tuweze kuingia hatua ya robo finali, ili hizi takwimu zitengeneze maana, lazima tufanye nini? Tuingie hatua ya robo finali. Huwezi kuja ukajitapa hapo ukasema sisi tulipiga mashuti mengi, tulimiliki mpira, sijui tulitengeneza nafasi nyingi, halafu ikawaje? Ni yale yale. Unajua enzi zangu mimi wakati nasoma, mimi nilikuwa wa kwanza shuleni, halafu kwa hiyo tunachowaomba mashabiki wetu ambao mko hapa na ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ili takwimu ambazo tumekuwa nazo msimu huu ziwe na maana, ni lazima tuhakikishe tunashinda mchezo wetu dhidi ya MC Alger. Kipigo cha mbwa mwizi. Unajua mbwa mwizi wale kwao walitushenyeta, tutakubali na hapa tupoteze? Kwa hiyo hakikisha leo kwenye simu yako na magrupu yako ya WhatsApp, tuma message kwenye magrupu yako ya WhatsApp, hata kama ni grupu la dini, andika pale salamu aleikum, alafu andika jamani, tuna ibada tarehe ngapi? 12. Hiyo ibada ni ya kufanya nini? Ya kumchinja Mwarabu. Kwa hiyo hata kwenye grupu lako la vikoba la nini, kumbushia kule ili kila mtu aweze kupata tiketi yake na aweze kuja. Na tukio kubwa ambalo tutakuwa nalo hapo kesho, mkurugenzi wetu wa mashabiki, masoko na matawi na wanachama atatueleza. Kesho tutakuwa na pakeji kubwa sana. Tutakuwa na zawadi kubwa kutoka vile vile SportPesa, na zawadi hii itafanyika pale Zakhem kwenye uzinduzi wa hamasa. Kutakuwa na viongozi wetu wakubwa watakuwepo pale, viongozi waandamizi wa SportPesa watakuwepo pale, kutakuwa na zawadi kutoka SportPesa maeneo yale. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko hapa, nafikiri Kiwalani na Zakhem sio mbali, ni sehemu ya kuja tu. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo hamasa kubwa, na sehemu ya kumtisha Mwarabu ni pamoja na wananchi kujitokeza kwenye hamasa ambazo tumekuwa tukizitangaza, ili useme wewe unaipenda klabu yako, upate jeuri ya kuongea na kujisifia, ili uweze kuwa na jeuri ya kumwongelea Aziz Ki, Pacome, Baka na kadhalika. Ni lazima uwe sehemu ya wale ambao wanaunga mkono klabu yao kwenye hamasa, kwenye tiketi, kadi za wanachama, na uwe miongoni mwa wale ambao wanaipigania klabu yao. Sisi tunajua, tunafahamiana. Inawezekana wakati tunafanya vibaya, wakati wa El Hilal, wakati MC Alger, inawezekana kuna wenzetu walikuwa na roho za uoga uoga. Hebu mwangalie mwenzio, mwambie ulikuwa na wasiwasi wewe. Mwangalie tu. Mwambie sasa wasiwasi wa nini wakati tuna engineer pale? Wasiwasi wa nini tuna Aziz Ki, tuna Jobu, tuna Baka? Wewe wasiwasi wako nini? Wakati fulani tunasema wacha inyeshe tujue. Ukishajua panapovuja unafanya nini? Na siku ya kuziba ni lini? Asanteni, karibu sana mjumbe. Mjumbe sasa wewe mrefu. Wewe usisimame.